Kwa sasa tuingie straight into our first topic, ambapo tunaongea kuhusu ID cards, identification cards. Tunajua sote, I think hapa sote tuko na ID cards, au sio?
Yeah.
Kuna mtu anaweza kani take through hiyo tu process ya kuget ID venye ilikuwa?
Hiyo mwaka yenye nilikuwa nafanya form 4, kulikuwa na hiyo, okay, I don't know how it came in, but tulichukulia tukiwa shule.
Enda kwa DC in my place, nikapatiwa forms nijaze, nikapeleka kwa chief, ikakuwa signed, nikarudisha, wakanipatia forms zingine za kujaza. So nikapata, after that, after kujaza, nikapatiwa waiting card, nika wait for like 3 months and then I had my ID.
How often do you use your ID?
Kila siku, yani kuna vile yani tao tukiendanga mara nyingi unapatanga kila goro ukiingia ushindi yuko hapo hivyo anakwambia toa ID kila kitu, yani lazima uache hapo hivyo, ni kila siku.
I'm from a place where sometimes you mix with these people from Garissa. Tukifika mahali kuna roadblock, tunaambiwa tutoe vitambulisho.
Wakati wa kuchukua pesa ndio wanatumia sana sana.
Do you think it's an important document? Unaona kama ni ya
Ni muhimu, ni muhimu.
Mimi nafikiria hiyo document inafaa tu kuwa kwa bank kwa identify. Si ile mambo ya karau kukutana nayo na kuitisha ID, hiyo it's a colonial kind of, I don't know. Miss na hate sana, nachukia sana mtu kuniuliza kama niko na ID. And I look at every inch a Kenyan.
Wewe tu, wewe ndio unafaa kuwa ID wewe mwenyewe, eh?
Yeah, me the ID.
You will identify Kenyans if they only have the ID. Kama mtu ana ID, that means he's not Kenyan.
Hata kama si Kenya.
But even the foreigners are having the IDs. How can you differentiate somebody from, let's say somebody from Uganda and a Kenyan? How? And we have the same IDs. So I think the strategy of giving out the IDs should be very strict and should be scrutinized. Because everybody now it's having a, like two. You can find a person with two IDs. Ile ya kwao na ya Kenya.
Nikichukua ID ulikuwa unaenda na original ID of your mzazi wako. So sioni vile mnasema kuna, okay fine, kunaweza kuwa nao, but wakafollow that, unaenda na ID ya babako ama ya mama yako hiyo wakati ukichukua ID, hiyo pia inaweza saidia.
Nilipewa 02 tukiwa form 4 sababu elections ilikuwa the same year. Tulipewa tu ovyo ovyo, tulipanga tu line, hata tu kuitishwa birth certificate mtu ajulikane kama amefikisha 18.
Hata hizo ID za wazazi.
Mi kwanza nilikuwa school captain, ndio nilikuwa wa kwanza kupewa haraka haraka tumaliziwe, ndio tukitoka shule tuende tukavote.
So hii issuance ya IDs, is it as a matter of corruption ndio utakuwa issued ID haraka ama pia ni political move?
This year angalia wenye hawana ID, hata wenye wamepoteza watazipata haraka haraka sana, na wenye wanataka kuchukua anew because they want those people to participate in voting. That's why they wanapeana. Ni kama kitu iko na corruption ndani hivyo, sijui, asielewi.
Okay, tuangalie lakini pia hiyo process ya kupata ID, the kind of information ambao ungo fill out, eh? JB unaulizwa what's your tribe? What's your clan?
Hiyo itawasaidia na nini?
What's your sijui location, sublocation.
Sublocation.
Is that
What's your
Your chief?
relevant?
It's relevant. Wangekuwa akijua the document, the importance of the document. Because if I'm a Kenyan, nikienda pahali watajua where am I from, eh? It's very important. But it becomes obsolete wakati imechanganyika, iko na kila mtu and it has no that procedure. Unaweza sema wewe ni Mkao na maybe hata wewe maybe ni Mkikuyu.
Then should that matter? Unajua nashangaa naingia mahali alafu mtu anakuitisha ID.
Kama uko Kenya.
Ati wewe kijana leta ID. Ah, kila kwa moto wa nyumba. Come on, and it's a public office.
You see?
So inachangia pia tribalism.
To some extent inachangia sa kulingana na sana sana kwa maofisi pale unaingia, unaweza kuwa kabila yako, for example Mkamba, ukipatana na Mkikuyu anakuambia, anakuita, akuiti ati ile jina yako real, so inakuwa ni Mkamba Mkamba kwa ajili amejua kitambulisho yako inaonyeshana you are a certain community.
Sitakai kujua mtu ni kabila gani. So I think we should have Yeah, we should ban the surnames.
You should ban surnames. Mtu anakuwa na jina za kizungu tatu.
Kama ID yangu saa hii, mi niliandikisha majina yangu ya kizungu, jina yangu ya kizungu na ya babangu ya kizungu, so I'm Grace Ben. So nikikupatia hiyo ID, Nikikupatia hiyo ID, You just nini, huwezi ukanini ukadifferentiate ukajua mimi ni kabila gani.
Sikia jina Grace Ben, huh? You know, from Atlanta, Georgia.
So I think that's the best way.
Let us look at the documents ambazo huwa we are required to have in Kenya. Kuna ID card, kuna voters card, kuna NHI, birth certificate, NHIF, NSSF.
As in, and the list goes on and on and on. Walikuwa supposed to come up with a third generation ID card ambayo ingekuwa inclusive of so many things.
Na kila kitu.
What happened to that process?
Hizo do washakula. Ukiona wamenyamaza Kenya, ukisikia kitu imepita, ishapita.
Wameshiba.
Sasa mpaka
Mpaka ifuatiliwe tena.
Wasikie tena.
regime ingine sasa.
But is it practical to carry all those documents with you at all times? Ukipoteza wallet, umepoteza life yako.
Yeah.
Huh? Is it practical, madam?
No, it is not. It is not. Like me, I don't have an NHIF card. Mali tunafanya tulipiwe, so unajilipia mwenyewe. You see, kama mimi najilipia, naacha kwa nyumba, sionangi haja mimi ubeba ID. Sinanga hizo. Cause mimi najua I pay by tarehe 6 najilipia. You see, so sibebangi. Lakini wenye unabeba it is risk. Cause ukipoteza umepoteza kila kitu, utaanza ku apply from the beginning. So not practical. So they can use one thing tunaweza hata kama ni kitu kimoja unabeba, uta risk zote.
If they convert these documents into one document, na ikipotea, hiyo ka document kamoja tukapotea, you've lost everything.
No, but ukiapply, una apply one document. That's how it is in the States. In the States, hiyo tu moja hiyo ndo DL yako, social security, kila kitu.
But kabla uipate, you take another century. Kabla
Yes.
It depends. No, it depends.
uipate.
How many
Hapa kwetu.
Yeah.
people have lost their IDs here?
Me.
How was the process of getting it? Replacing it?
First I had to go to Buru police station.
Police station.
Then after Buru, you go back to Kayole. Umaliza na Kayole, unarudi tena Buru, you pay. Eh? It took me like 4 months kabla kila kitu ikuwe sawa. And then another year kabla nipatiwe ID.
Na wale mama dems wameolewa hapa, kuna mtu ameenda aka change jina yake kwa ID.
By the way, that's a process.
Mi nilienda niko na marriage certificate. I go to Buru, wakaniambia niwapatie ile kitambulisho yangu lile, nikawapatia. Haya, vile niliwapatia wakaniitisha mapassport na nini na nini. Haya, Picture tule tu passport na twa bwanangu, wakatuambia hiyo process itaenda.
Passport picture ama passport yako yenyewe?
Tukakaa tukakaa tukakaa, ninashinda huko nikienda kuangalia kama ID ilichenjiwa. Haya, nikakuta hawaja change. Nikakaa siku moja nikaambia bwanangu, these people wanaonekana ni kama wanataka do. Juu nikienda kuangalia kwanza ananiuliza wapi bwana, na tulikuwa tumekuja na yeye. In the first place tulikuwa tumeenda na yeye. Mimi by the end of the day niliacha.
The process is not cumbersome. Wale watu ndo utakado. Once wapatie kitu, they will harakisha your things and then you have the certificates, the ID.
Kwa hivyo si
Ni corruption. They are not asleep. If you go there, they seem to act and to kukushughulikia. But wakati umeapply these things, the second round you are coming, it seems as if even the person you talked to the first time, it's not around. You have to start afresh with another person. And this person, it seems because you've applied for the first place, it seems the second person now needs to be given something to yani kukuharakishia.
Mnakumbuka the first generation ID cards, eh? Zile zilikuwanga, I mean, it's a
Yeah.
Ile mabox.
piece of paper and lamination, eh. Hii ingine, do you think it's easy to forge kama ile ingine?
No, it is not.
In Kenya hakuna kitu gumu.
It is not.
In Kenya
nothing is impossible.
Hii imeandikwa Kenya ni ngumu sana kutoka.
Especially in Nairobi.
Ilitoka photocopy yangu nilikuwa imeweka nikashindwa niweka. So nika photocopy ya kutembea nayo. So venye nienda na hii banga nikaambia si original. Kweli iko original ni half kurudi. So ni ngumu sana kuforge.
Lakini unasema River Road anything can happen.
River Road.
anything. Si mi naona kwa news every
Yeah, River Road, anything is possible. Everything is possible in River Road.
So you can easily forge a Kenyan ID.
Yes, you can.
Even a degree.
Paka passport, degree.
A degree.
Everything. Even a passport.
River Road. River Road wanaforge gari.
Not a picture passport, a passport. You can.
Sembuse ID.
Yeah.
Ai ai ai.
Do you think we should keep our ID cards, hii system endelee kwenda with all its problems and also its successes, ama to scrap?
Kama tuzitupe.
Iwekwe ati nikiitaka ID nitapata, na tuchenjiwe sasa hiyo system, watuwekee ingine.
Mimi naona hivyo pia, tutupe hizi vitu. Kama sahii mimi sasa siendi job. My dad alipass March. Nimekuwa nikienda Kiambu sababu alipass Nazareth, natembea na ID yake hapa namkumbuka, naenda kuchukua death certificate. Maanake hakuna kitu naweza fanyiwa bila hiyo death certificate.
Haifai kutupwa, lakini mambo ya, in Kenya we are affected by tribalism, eh? Watoe hizi majina zinaonyesha ukoo, you see? And I think the place, so many places, sub location, sijui location, clan, was scrapped
Clan, tribe.
What's your chief's name?
such things.
Sasa
Naona ni heri wapee watu wote passport na wachane na mambo ya ID. Because passport inakusaidia kwa njia mingi kuliko ID.
all women should not be given an ID until they are married. Wapatiwe waiting card. Alafu sasa kama hawezi kuchange.
What if you're not planning to get married?
Sasa kama huwezi kuchange.
Mimi nitasema tu hivi, ukipoteza ID ndio utajua importance ya ID.
Yeah.
Mimi nimepoteza thrice, eh? Three times.
You don't want to be in that position. Maybe tu vitu zingine ziinclude in that ID pia, eh? Voter equal the same to the voters card, vitu kama hizo.
NSSF, nini.
Hiyo the generation tunataka.
Si wallet yako imenona na ni makadi tu. You are confusing the ladies.
Okay, tumepata maoni ya watu hapa kwa matatu. Kwa sasa tuende kwa street tusikie watu kama wako na ID huko au ni aje, si ndio?
Going to investigate.
Then we'll be back.
Umuhimu wa kitambulisho, kitu ya kwanza ni kujulikana we ni mtu wa nchi fulani.
ID iko na maana ya kama tuseme kwa kutafuta kibarua, pia okuchakua.
I think it's important, in terms of knowing who you are.
Umuhimu wa kitambulisho ni kukutambua wewe ukipata shida.
Maybe kama siku hizi ukitoa M-Pesa lazima uwe na ID. Usipokuwa na kitambulisho hutapata pesa.
When you go to somewhere like a bank or something, you need to be identified to avoid people taking your identity and using it in the wrong way.
Watu kwa huko streets hawana ID.
Wako nazo.
City Council is coming for you. Yeah. But tukienda kwa break watupate wapi?
Tupate kwa Matatu Sema Kitu, that's on Facebook. Tell us what you think about IDs. Ziscrapiwe ama zikipiwe au sio. Na pia we are on Twitter, right?
Twitter,
At Matatu Kenya.
Yeah. Lakini sasa hii we are going on a break. Si wale tumepoteza ID, tunaenda kuchukua abstract. Then we'll be right back.